Ndugu yako unamjua?
Namjua.
Unamjua?
Namjua.
Ehe. Huyo ndugu yako eh?
Namjua, namjua.
Basi mwache hapa kama ni ndugu yako na umethibitisha ni yeye, kwa sababu nilikuwa nataka huyo uthibitishe kwamba ni yeye. Ehe. Kama ndani ya mwezi mmoja au wiki tatu ndo urudi kumchukua ndugu yako, kwa sababu sasa hivi huwezi kumchukua. Ehe, hata wewe mwenyewe vita ambayo umeianzisha ni vita kubwa sana. Unanisikia ndugu yangu? Ni vita kubwa sana, lazima uje hapa nikutengeneze. Uje nikutengeneze. Ehe, ndo uweze kuondoka na ndugu yako. Vinginevyo wewe mwenyewe utakuwa kama yeye, kwa sababu vita ambayo umeianzisha ni kubwa. Hawa watu wachawi wana ushirikiano.
Yes, mtazamaji wa Rich Media. Bana, niko mbali bana. Nimesikia kuna taarifa zimetokea bwana mtazamaji. Nikasema kwamba nimfuate Dr. Luhana alipo. Na jambo kubwa ni jambo la huzuni kuhusu issue kubwa ya skuli ipo hapa na pale. Nikasema kwamba nitafute, niingie kwa Kimara Bonyokwa nitafute nini haswa. Nimeona kuna mtu yuko ana huzuni. Cameraman twende, kuna issue gani hapa na huzuni kabisa kubwa? Vipi ndugu yangu, kuna nini?
Bana, mimi na huzuni ya mdogo wangu. Mdogo wangu bana amefariki. Lakini tangia afariki mdogo wangu mpaka sasa hivi ana miaka 10. Sawa. Lakini sasa kinachonichanganya ni kwamba namsikia mdogo wangu analia.
Wapi hapa?
Analia huku. Sawa. Hicho ndo kinachonichanganya. Umeona bana?
Kwa Dr. nani?
Kwa Dr. Luhana.
Huyu Luhana tunamjua sisi.
Huyo Dr. Luhana.
Anasaidia watu wengi sana.
Anasaidia watu wengi. Kwa hiyo namsikia mdogo wangu huko ndo anakulia kwa Dr. Luhana.
Unasikia ati amekuwa msukule.
Yani da, siacha kabisa.
Kwa Dr. Luhana ni hatari sana.
Dr. Luhana ni hatari sana.
Twenzetu.
Da, kama vipi twende?
Lazima watazamaji wajue bwana.
Inabidi twende kwa Dr. Luhana.
Tuongoze kabisa, ongoza.
Bana.
Ingie tu moja kwa moja hapa.
Haya.
Ingie tu moja kwa moja. Ingie tu moja kwa moja hapa.
Da. Bana, acha tu.
Bana ndo kwa Dr. Luhana hapa eh.
Hapa ndo hapa.
Gonga hodi. Ndo ingia Dr. Luhana, unaogopa nini?
Dr. Luhana.
Hapa kwa Luhana.
Heshimu kilinge bwana.
Sawa.
Heshimu kilinge bwana.
Karibu.
Simba.
Amshe, karibu. Karibu.
Bana, ngoja Dr. Luhana.
Mbona kama mmetuvamia sana? Na makamera na nini? Ana leo mmetuvamia sana. Rich. Rich Media.
Muda mrefu sana bwana.
Rich wewe mchokozi sana, Rich wewe mchokozi sana wewe.
Bwana unafanya mambo ndugu yangu.
Rich wewe mchokozi sana Rich.
Kijana nimemkuta analia nje.
Da, bana Lazima nilie kwa sababu na ninalia mdogo wangu. Sawa.
Dr. Luhana wewe hapo, mwambie umwambie sasa.
Unajua nini Rich?
Mganga ni jiganga.
Unajua nini Rich? Huyu kijana alichukua namba yangu kwenye mahojiano tuliyofanya mwisho wale.
Yaani uliwasema sana wachungaji. Na Sheikh Firdaus mpaka akakuvamia Firdaus. Umepita misukosuko mingi.
Alichukua namba yangu. Alivyochukua namba yangu akanipigia simu. Alivyonipigia simu akaniambia ana mdogo wake ana miaka zaidi ya 10 amefariki. Akaniambia lakini usiku anamtokea, usiku halali.
Niambie bwana.
Ehe, nikamwambia sawa, wewe kama uko tayari tuanze kufufua makaburi, kwa sababu unapofufua hiki kitu unacheza na wachawi, na sisi vita yetu kubwa ni wachawi. Ehe, ndio maana watu wengi sana wana majumba lakini usiku hawalali, wanasumbuliwa, na wengi wanaotuumiza ni hawa hawa ambao tumewachukulia kama ndugu, ndio wanaotuumiza.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu alivyoniambia kitu kama hicho, akaja mpaka hapo ofisini.
Bwana.
Kafika ofisini akakaa, nikaambia tuongee, akanipa majina, nikaangalia, lakini nikaona yule mtu yupo.
Mwangalie kwenye kioo.
Ehe, nikaona kabisa mdogo wake yupo. Na bahati nzuri sasa mdogo wake nahisi ana bahati, hajakatwa ulimi. Kwa sababu misukule mingi anakatwa ulimi, kwa hawezi kuongea.
Wewe ulimuwahi.
Siwezi kusema nilimwahi, lakini siwezi kusema bahati yake yeye. Msukule bado ana Mungu. Mungu bado anamsimamia. Yaani bahati yake yeye, siwezi kusema nimemwahi kwa sababu miaka 10 ni mingi. Kwa mimi siwezi kusema kwamba nimemwahi, hapana. Ila ni miaka ya mtu.
Miaka ya mtu hiyo.
Basi nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi. Sio kazi ndogo kucheza na wachawi, yani katika vitu ambavyo waganga wengi sisi ni maadui na wachawi.
Bwana.
Na wengi wengi wao wanapigwa, watu wanarogwa sana. Kama haujui shekhe, hauamini uchawi, hayakukuta. Lakini siku akikukuta utakuja kunielewa.
Uchawi upo.
Uchawi upo. Kuna watu hawaamini.
Na wewe mganga unajiganga.
Mimi ni mganga bana, jiganga.
Bwana.
Japo Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo kila kitu. Basi lazima uone, usipotumia kioo wewe sio mganga.
Na kwenye kioo lazima uone.
Mganga lazima uone. Basi mimi nikafanya kazi, nikafanya kazi. Nikamwambia huyu jamaa, tafuta siku uje nikuonyeshe mdogo wako.
Nimemkuta analia pale ni nje.
Nadhani ndo nitakuwa labda kwa sababu hiyo namwambia tafuta siku uje nikuonyeshe mdogo wako. Kwa sababu nimeshamchukua, nimeshamtoa alipokuwa amemweka.
Bwana. Misukuli ya hawa kweli? Naogopa.
Niko naye hapa nyumbani, hapa nyumba ofisini kwangu ambapo ni nyumbani kwangu hapa. Lakini siwezi kumruhusu aende naye, ila nitamuonyesha.
Bwana.
Wewe ukimwona mdogo wako unamjua?
Namjua vizuri tu. Nikimwona mdogo wangu namjua vizuri tu.
Kwa sababu miaka 10 na kwamba aliyefariki ni muda mrefu, kwa sababu amekuwa kuwa. Lakini ukimuona si utamjua vizuri?
Nikimwona namjua vizuri tu.
Sawa. Inabidi nimuonyeshe mdogo wake kwa sababu yupo hapa.
Naomba siri zote zilizotokea. Mwambie ukweli.
Siri sasa hapo ni ngumu kwa sababu kijana mwenyewe hana kinga kwanza.
Mwambie.
Hana kinga, hana moyo. Kwa hiyo maana kwamba wewe utakapomwambia hivi vitu, ndio maana sasa hivi hata serikali imetukataza tusiwe na ramli chonganishi. Ndio maana ukija kwangu njoo unaumwa nikusaidie, sio kwamba mtu uje kwangu eti niangalizie ameniroga fulani.
Bwana.
Wewe njoo nikuangalizie bana, wewe unaumwa nikutibie, kwa sababu hizo ndio ramli chonganishi ambayo serikali haitaki. Ramli chonganishi. Yeye alichokitaka alikuwa anamtaka ndugu yake. Na amegharamika kweli kusema ukweli. Kwa sababu kweli kaingia gharama. Kaingia gharama kwa sababu ni kazi nilifanya kazi mwezi mmoja. Kaingia gharama. Mdogo wake naendelea kumhudumia kwa sababu ni mtu ambaye maisha jinsi alivyokuwa anaishi. Kwa sasa hivi yani anarudi mdogo mdogo kwenye hali yake. Ndio maana sikutaka hata kumwambia kwa haraka.
Unajua Dr. Luhana bana, unajua kama ana hofu kidogo, eh? Mimi misukule naona kwenye movie, leo najiona live.
Sasa wale sio misukule, wale mifano ya misukule.
Bwana. Kwa kwenye movie wana act tu. Wewe unatuonyesha live, yani unatuonyesha live kabisa.
Wale sio misukule, ni mifano ya misukule, lakini lisemwalo lipo, ina maana kwamba hivi vitu vipo.
Ya misukule. Utanifanya nikimbie wewe, nakwambia leo.
Amna, sema Lichi wewe mchokozi sana. Huyu umemjuaje huyu?
Kuta analia afu nimesikia taarifa zinasambaa huko, afu nimekuta kilingeni kwako kuna watu wengi nje bwana.
Alafu kwa nini unapenda kuja kwangu kwa surprise? Siku nitakuja kuganda hapo ndani hapo.
Shangaa.
Ingia ndani. Kuja kwangu bila taarifa shehe.
Analia kishenzi huyu jamaa.
Na ukija kwangu uje na taarifa. Unanisikia Lichi? Ehe, alafu nilikwambia mara mwisho we mwenyewe utafute pete nikutengenezee. Pete zina maana kubwa.
Pete ya bati.
Pete za bati, pete za mvuto nikutengenezee pete Lichi. Hauwezi kuwa unakuja hapa. Kila mtu ambaye amekuja ndani ya ofisi hii hajatoka mikono mitupu.
Kwa maana kuna mashedi umewatengenezea pete.
Ehe, wengi sana. Kwa nini wewe?
Kama
Wapo wengi, wapo wengi hawa, kama wasanii wa muziki ndio nao wengi sana.
na mashehe wape siri.
Hata mashehe wapo,
Bwana, si mmoja mmoja hapo tu.
wapo wengi.
Na mashehe wanavaa mapete anasio watengenezea.
Wapo wengi. Unanisikia shehe? Wewe kama wasanii waimba muziki, wasanii wewe ambao unataka kuonekana kuwa na wito lazima uwe na pete ya bahati, usafishe utengeneze. Hata kuna ambao wanasumbuka na mahusiano. Lazima uwe na vitu vya kukufanya uwe tofauti na watu wengine.
Mwanangu, unajua mademu ananikataa sana mimi. Mganga Luhana.
Na wewe hauko serious na utakuwa ipo siku utakufa hivyo hivyo. Lazima ujitofautishe na watu wengine. Waandishi wa habari wapo wengi. Mpo wengi. Je, wewe una utofauti gani na watu wengine?
Kwa maana hata hawa wanachobea wakubwa ndio umewasababishia wewe wakubwa.
Kuna baadhi Mungu amekuja, tumefanya kazi, Mungu amefanya wepesi, ameonyesha njia ambapo hamna njia. Sasa twende kwenye point ya ujamaa kwa sababu niko busy leo na mambo mengi.
Mbona anatetemeka sielewi unajua.
Wewe unatetemeka wewe? Wewe au unatetemeka?
Na mimi naona anatetemeka.
Wewe unakuja kwangu bila taarifa.
Mbona jasho hii?
Unakuja kwangu bila taarifa. Jamaa
Wewe nataka umpe siri kwanza Mganga Luhana.
hana moyo wa kuhifadhi hivyo vitu.
Kwa hiyo umemuona kwenye kioo chako.
Hapo sasa twende kwanza nikamuonyeshe kwanza. Nikamuonyeshe huyo. Nikamuonyeshe. Nikamuonyeshe huyo.
Bana mtazamaji wa Rich Media, mimi mwenyewe nipo hapa lakini nasikia kama kutetemeka, sielewi, majasho kibao. Leo nimeakanyaga.
Unakunywa damu wewe, unakunywa damu
Nimeyakanyaga kikweli.
Namna hii
Hatari nimeyakanyaga.
nakunywa damu kinamna.
Mambo kwa ushahidi bwana, mambo kwa ushahidi.
Piteni, piteni, piteni.
Mambo kwa ushahidi.
Piteni, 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 piteni.
Mambo kwa ushahidi bwana, tupo na kijana kabisa.
Unajua mambo haya ni mambo makubwa sana.
Ni kweli.
Asipofanyia kazi basi mtu anasema
Ndio.
Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo. Sogea, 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 sogea.
Kuna kijana kabisa nasikia kama nasikia uoga vile.
Sogea, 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 sogea.
kama asikie mauti.
Nakunywa damu kinamna hii, nakunywa damu kinamna hii, nakunywa damu kinamna hii.
Mbona chungu kimevunjwa? Bwana.
Nakunywa damu kinamna hii, nakunywa damu kinamna. Njoo, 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 njoo.
Kunywa damu kinamna.
Ndugu yako si unamjua?
Ndugu yangu namjua vizuri tu.
Kimuona si unamjua?
Namjua vizuri tu.
Sogeni, sogeni jamani. Sogeni ili hata watu wengine wajifunze kwamba sio kila kifo basi ni kifo cha kawaida. Ndugu zangu, uchawi upo. Na kama hajakukuta basi hauwezi kuelewa. Yaani kama hajakukuta hauwezi kuelewa. Ndugu zangu, uchawi upo. Na watu wanarogana, watu wanafanyia husda.
Mimi natetemeka bwana.
Watu wanarogana.
Mtu anatetemeka daktari, anasielewi.
Shekhe, watu wanarogana na watu wanafungana. Haijalishi uko nchi gani, watu wakitaka kufunga na kufunga, na watu huumiza ni ndugu zetu wenyewe. Shekhe, unafanya kazi miaka kibao hufanikiwi.
Bwana.
Kuna nyumba zina vitu vingi vya ajabu.
Kwa hiyo leo unamhakikishia kabisa kijana ataka fresh ndio.
Aelewe. Ehe, aelewe. Watu wanarogana na watu wanafungana. Shekhe, sogea, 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 sogea.
Chumba kina giza, kina majini, naogopa.
Hamna, piteni tu. Piteni.
Oh bwana, sielewi jua lakini nitakimbia mimi.
Sasa piteni.
Bana, huyu ndo mganga Ruhana amefanya maajabu yake ambayo kila mtu amefanikiwa sana, na leo kuna jambo analifanya msukule wa ukweli, namuona live bwana mtazamaji wa Rich Media, na nasikia kabisa kutetemeka hapa.
Na samani, na sasa hivi usimuite msukule kwa sababu anarudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu anasikia. Kwa hiyo utamfanya hali yake naye avunjike moyo. Usimuite mtu msukule sasa hivi. Huyu ni binadamu kama binadamu wengine. Ehe, alipokuwepo kule hakuwa hivi.
Unamponya kabisa. Miaka 10.
Hakuwa hivi. Ndio maana hata ndugu yake sikutaka kumwambia kwamba ndugu yako nimeshamleta kwenye hima yangu.
Miaka 10.
Niliacha kwanza ili arudi kwenye hali yake. Ehe. Hebu niletee ile dawa. Shika hivi. Niletee ile, kuna dawa ipo. Weka kwenye sufuria na maji. Haraka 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 haraka. Muda wangu wenyewe hautoshi. Naam. Shehe, ndugu yako si unamjua?
Namjua vizuri.
Namjua vizuri. Hebu simama pale. Simama pale, simama pale.
Hapa eh.
Muangalie vizuri. Ni ndugu yako? Leta, leta, nyanyua, nyanyua.
Si ndo mwenyewe huyo?
Nikakuuliza ndugu yako unamjua?
Namjua.
Unamjua?
Namjua.
Huyo ndugu yako eh?
Namjua vizuri.
Basi mwache hapa kama ni ndugu yako na umethibitisha ni yeye, kwa sababu nilikuwa nataka huyo uthibitishe kwamba ni yeye.
Yeye.
Ehe. Kama ndani ya mwezi mmoja au wiki tatu ndo urudi kumchukua ndugu yako, kwa sababu sasa hivi huwezi kumchukua.
Ndio.
Ehe, hata wewe mwenyewe vita ambayo umeianzisha ni vita kubwa sana. Unanisikia ndugu yangu? Ni vita kubwa sana, lazima uje hapa nikutengeneze. Uje nikutengeneze. Ehe, ndo uweze kuondoka na ndugu yako. Vinginevyo wewe mwenyewe utakuwa kama yeye. Kwa sababu vita ambayo umeianzisha ni kubwa. Hawa watu wachawi wana ushirikiano. Wachawi wana umoja, wana ushirikiano. Unanielewa ndugu yangu? Ehe, bishi. Wanataka kuona vitu kwa macho, yani wanataka, yani wajionee. Lakini wanasahau kwamba wahenga waliosema kwamba subira huvuta heri walikuwa na maana yao.
Lakini watu wanasema eti wanga ongo.
Wahenga?
Ongo.
Sasa hakuna shida. Kama ni waongo sasa utabishana na mtu. Je, uko tayari aende naye au nimtengeneze kwanza?
Ah, huyo mimi ninavyoona naona mtengeneze kwanza.
Mtengeneze kwanza.
Mtengeneze.
Basi sawa. Sawa. Si ni ndugu yako?
Ni ndugu yangu.
Basi sawa, hamna shida. Sawa, sisi tunaweza tukaondoka.
Basi leo nitakimbia mimi bwana. Sasa kutetemeka hivi.
Shekhe, hakuna shida.
Nenda kimbia sikuelewi mganga Luhana.
Kila siku mimi nawaambiaga watu kwamba uchawi upo. Mtu anayesema uchawi hamna hajamkuta, ila uchawi upo.
Ndio.
Uchawi upo, Mungu yupo, majini yapo, mizimu ipo.
Ndio.
Ni wewe utaamua kufuata upande gani. Ukiamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu. Ukiamua kudili na majini, dili na majini. Usielemee upande moja kama wenzetu. Sema sisi mashefu wana matunguli. Sawa, naweza wanasema sisi mashefu wana matunguli.
Ashe? Na uchokozi ndugu yangu. Firdausi alikuandama sana.
Muulize hana tunguli?
Firdausi?
Hana tunguli?
Ana nini?
Hana tunguli?
Yule shehe mkubwa.
Sawa, hana tunguli. Hana tunguli. She, twende.
Bam. Mtazamaji wa Rich Media, nadhani unamuona huyo mtu mwenyewe uhalisia mambo kwa ushahidi.
Inatosha she, inatosha she. She, inatosha. Inatosha. Hapa tukaogelee ofisini sasa.
Bitu turudi ofisini bwana.
Tukaogelee ofisini.
Bwana Dr. Luhana bwana, leo umefanya mambo makubwa sana, makubwa sana, makubwa sana ambayo hayamithiliki. Mpaka nimejisikia uoga bana ndugu yangu. Unapata wapi uwezo huu?
Sio mimi, ni asili yangu. Ehe, lakini wewe ambaye ndani kwako unaona kwamba kuna vitu vibaya. Una ndugu yako amekufa, lakini anakujia sana, anakujia kwenye ndoto. Sio kwamba anakujia kwamba ni hali ya kawaida. Wanamleta kama kuna vitu vya kuchukua.
Mtazamaji, unaona unga huu? Hiyo pete sielewi.
Mashida.
Bwana. Kwa nitaacha mic, sielewi unajua. Mtazamaji, nasikia kama kutetemeka hivi. Yaani leo ni miaka nyaga. Mganga Luhana bwana. Sio kitu gani anafanya. Sielewi yani unajua eh? Sasa Mganga Luhana, nataka utuambie kwa ufupi, watu wanataka kuja katika huduma yako, umewaponya watu wengi, tumeshuhudia hapo nje watu wapo wengi kweli kweli. Wanakupatiaje na namba zako uzitaji kupitia hapa Kipaza Mikono Salama cha Rich Media?
Mimi ndugu yangu kila siku napendaga kuongea na watu kwamba tupendane.
Nasikia watu wa Kanada wanakutafuta sana.
Ni nchi zote wanatafuta, lakini tupendane. Lakini uchawi upo. Uchawi upo.
Majini au?
Hapana, kuna taarifa ambazo napewa. Uchawi upo. Mtu ambaye haamini kama uchawi upo, huyo mtu hajamkuta. Lakini haya mambo akishakukuta she, uchawi upo. Uchawi upo na Mwenyezi Mungu yupo. Kwa nini wewe utaamua kufuata njia ambayo unaiona sawa? Kama ni kumuomba Mungu sawa, kama ni kufuata njia nyingine sawa, lakini uchawi upo. Uchawi upo.
Uchawi?
Uchawi upo.
Bwana.
Yaani leo nazungumzia uchawi upo. Kuna watu wana miili yao wanahisi kuna vitu vinatembea. Yaani ukiweza kudhibiti majini ambayo ni jini mahaba, jini subiani ambayo ni majini machafu. Kuweza kudhibiti wachawi wasikufuatilie, lazima uwe tajiri. Lazima uwe tajiri.
Kwa umefanya watu wengi wamekuwa matajiri.
Sio mimi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia mimi. Sio mimi. Mimi sina uwezo kumfanya mtu awe tajiri she.
Bwana.
Kwani wewe unaweza kunifanya mimi nikawa mtu mkubwa? Ila Mwenyezi Mungu kupitia wewe anaweza akakufanya, yani Mungu anapitia wewe, ananifanya anakufanya mimi naweza nikawa mkubwa. Kwa kupitia mimi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio mimi umenifanya mimi watu wengi niwafanye kwa watu wakubwa. Ila mimi sina uwezo wa kumfanya mtu akawa mtu mkubwa. Hata siku hata hiyo. Hata siku hata moja. Ndio maana kwenye hata mchawi mwenyewe anamuomba Mungu. Kwa hiyo Mungu ndio kila kitu. Lakini changamoto ni kwamba watu wengi wamefungwa. Watu wengi wamefungwa. Shekhe, watu wengi wamefungwa. Yaani watu wengi wamefungwa sana. Uchawi ni kitu ambacho ni kibaya sana. Nyumba nyingi zina vitu vingi vimezikwa. Nyumba nyingi itakuwa nyumba zisafishwe, watu wengi wasafishe majumba yao.
Nasikia una operation ya kwenda kuwafukua baadhi ya wachawi kwenye media ya watu.
Ndio kitu ambacho nitakuwa nahisi sio muda mrefu. Naanza sakata la nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba ambazo zote zina uchawi.
Unaonyesha action ya leo ya mtu aliyopotea, Amina aliyofariki miaka 10.
Ni muda mrefu. Si huyo hapa ndugu yake. Ndugu yake si huyo hapa.
Kuta analia sana.
Ndugu yake ni huyu hapa. Sema mpaka wamegombana na familia yake.
Kwa kilio kimeshaisha sasa.
Nataka nimfanye huyu familia yake wamuelewe, kwa sababu wakati yeye anaanza hayo mambo familia yake walimwambia haiwezekani, mtu akishakufa amepotea, kwa hawezi kumrudisha. Wani waliamini, familia iliamini hayo mambo hayawezekani.
Kwanza nataka utuambie ilikuwaje kwaje, utupe kidogo tu, nataka watazamaji wa Rich Media nataka wajue. Pengine nani alifanya hivyo labda pengine katika familia yao, na umesema, nakumbuka uliniambia kabisa ndani ya familia ya Umomo kuna watu wanafanya majambo. Utuambie, watazamaji wa Rich Media wanatamani kufahamu ilikuwaje.
Shehe, cha kwanza hiyo ndio inaitwa ramli chonganishi. Ramli chonganishi, ambayo hata serikali wakati tunapewa vibali vya kutumikia hii tiba ya asili, una cha kwanza ambacho unahaswa ni kuusiwe na ramli chonganishi. Sasa hiyo ni ramli chonganishi. Wewe mgonjwa mtibie, apone, amshukuru Mwenyezi Mungu, aendelee na maisha yake. Kwa hiyo ninachokiomba mimi, kwa sababu kashamuona ndugu yake, mimi nina kazi, kwa sababu pale ana mwezi mmoja toka nianze kumtibia. Alikuja hakuwa vile, ana mwezi mmoja toka nianze kumtibia. Unaona, kwa ndani ya miezi miwili atakuwa ameshakuwa vizuri na kuja namkabidhi ndugu yake akiwa salama, aende nyumbani kwao, ili huyu akaweke heshima kwao, kwa sababu kwao wamemdharau, wanaona hela zote ambazo ametoa ametupa. Nadhani huyu huyu ana kitu cha kuambia, yani kwa leo hii kama ni kini macho. Subiri. Subiri she. Subiri, subiri, subiri. Nifanya kitu kimoja.
Ngula shenani.
Shika hii dawa. She mlige huyu ndugu yangu. Paka usoni, nenda kwenye kile chumba, jipakae usoni. Nenda kwenye kile chumba. Alafu tuambie ni kiini macho au ni ndugu yako. Nenda afu rudi.
Mtazamaji, huyo ndio ndugu wa jamaa aliyotokea bana. Maajabu anafanyaje na ameenda kujionea.
Hakuna kitu ambacho kiwezekani kama utamtanguliza Mwenyezi Mungu na utaamua kufata mila na desturi. Watu wengi wameacha matambiko, wameacha mila. Ila na wahasa watu wengi sana wasafishe nyumba zao. Nyumba nyingi, naam. Nyumba nyingi zina majini, nyumba nyingi vimezikwa uchawi. Safisha nyumba yako, funga nyumba yako, mchawi asiweze kuingia.
Na vita nyingi nasikia.
Shekhe, mganga, adui wa kwanza wa mganga ni mganga mwenzie. Waganga hatupendani na mashehe hatupendani, hatuchukia, tunachukiana sisi kwa sisi.
Na mashehe.
Na adui wa pili ni mchawi. Mimi na mchawi mbali mbali. Wameshatengeneza vita nyingi, hata hapa wametengeneza vita nyingi sana. Wametengeneza vita nyingi ili kunitoa ili eneo nisifanyie tiba ili eneo.
Acha bana. Acha bana.
Wachawi sio watu, kwa sababu zinaharibu mambo yao.
Kajua umejua nini?
Bana, ni ndugu yangu bwana.
Kweli?
Ndugu yangu. Ni ndugu yangu. Ni mwenyewe kabisa. Ndugu yangu huyo.
Ndio kabisa.
Ndio huyo huyo.
Mwambie subiri kidogo.
Ndio mwenyewe kabisa. Ndugu yangu huyo.
Basi.
Bana ndugu yake eti.
Ni ndugu yako eh? Kwa naomba tu ndani ya mwezi mmoja uniachie mwezi huu uje umchukue, kwa sababu kwa sasa hivi hata nikisema nimkabidhi hautaweza kuelewana naye, kwa sababu bado hajakaa sawa, hajatengamaa. Lazima nimkabidhi, nimsimike, nimweke kinga ili asiweze tena kuzulika. Kwa ninachokiomba wewe muache ndani ya mwezi mmoja, nitakuita kama nilivyokuambia kwamba njoo umuone, kwa sababu huyu toka tuanze kazi mwezi mzima, nenda mwezi na nusu alikuwa hajamuona, lakini mimi nimefanya kazi wiki hizi mbili, ya kwanza ya pili nimeenda nimemchukua nimemleta hapa, nikaanza kumhudumia kwa sababu alikuwa na hali mbaya. Nikaanza kumhudumia, hapo kumtengenezea dawa, kumpaka dawa, kwa sababu hajazoea mazingira ya watu wengi. Unaona? Kwa sasa kwa hali angemkuta kwenye ile hali angeenda yani angeangua kilio. Hapo amemkuta amependeza kabisa pale. Afya imerudi. Sio na afya, hakuwa na afya, sio kabisa kanenepa yule.
Unamlisha vizuri.
Lazima ale kwa sababu kule alikuwa anakula kwa shida. Lakini hapa lazima ale vizuri ili afya yake irudi.
Miaka 10 iliyopita.
Alikuwa aelezee yeye, sio mimi. Nadhani wakati anatoka alikuwa ni mdogo sana, kwa sababu kama umemuona na hali ile na kwamba alikuwa ni mdogo, lakini alhamdulillah Mungu ni mwema, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini uchawi upo.
Uchawi
Upo. Mtu ambaye anabisha uchawi hamna. Ninaomba aje
tamuonesha.
muonyeshe.
Kwa sababu hata ukisoma vitabu vya dini bila uchawi. Fuatilia historia za mtume, historia ya mtume.
Kanyaga ndio sielewi.
Historia ya mtume. Unajua mimi nilikuwa Mkristo. Mimi nilikuwa Mkristo, nimesilimu. Kwa kuna baadhi ya historia nasomaga za Mtume Muhammad.
Kwa ulioteshwa.
Kuoteshwa unamaanisha nini?
Maana uoteshwa na kubadili dini.
Na wao wenyewe majini, kuna baadhi ya majini walitaka. Kuna baadhi ya majini walitaka. Kwa ndio maana unaona hata lafuzi yangu bado haijakaa vizuri sana, lakini nashukuru Mungu hivyo hivyo. Ila tunazidi kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa sababu anafanya mambo makubwa.
Sawa. Kwa kumalizia, watazamaji wa Rich Media wanatamani kujua namba zako, watajie tena. Lakini pia tunajua pia unapatikana Kimara Bonyoko. Watajie tena namba zako.
Namba yangu ni ile ile 0768 24 77 10. Wewe ambaye upo Canada, upo Oman, upo Marekani, upo Istanbul na watu kama 10 pale.
Kweli?
Watu ambao uko Dubai, Kenya, Mozambiki na wale watu ambao wanataka kutumia viumbe kupata mafanikio. Kumbuka kitu kimoja kwamba na hasa watu tupendane, tutoe misaada.
Ndio.
Lakini angalia msaada wako unampa nani? Sababu tunaowapa misaada ndio wanaotuumiza. Yaani hawa ndugu zetu ambao tunawapa misaada sisi ndio wanaotuumiza.
Tupa kodi kabisa.
Sheikh mimi sikufichi. 100% ya watu ambao wanakuja wako wana hali mbaya, walikuwa ni matajiri wameshuka kiuchumi. Hawapati pesa. Kila nikiangalia kwenye kioo ndugu zao ndo wanawaumiza.
Kwenye kioo chekundu cha damu.
Ndugu zao ndo wanawaumiza. Ehe, kwa unapotoa msaada angalia unatoa msaada kwa nani? Sababu hao hao tunawapa misaada ndo wanaotuumiza. Anachukua ile ile yako ndio anakuumiza wewe. Unajikuta wewe upige hatua, hakuna, unarudi chini. Kwa ni vitu kama hivyo, na wale watu ambao watakuwa, kwa sababu na kawaida kila Jumamosi na Jumapili, na Jumamosi na Jumapili na kawaida ya kupiga watu josho. Kwa wale ndugu zangu ambao wapo karibu wa mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Jumapili na tabia ya kuwapiga josho, kuwaosha watu, kuwatoa nuksi, kuwaosha miili yao, kuwasafisha na wapiga josho, yani wanakuwa safi kabisa kila Jumapili. Kila siku ya Jumapili nina kundi la watu nakuja kuwaosha, kuwapiga josho watu, kusafisha miili yao, kuwatoa nuksi, ili wiki nzima wakafanya mambo yao. Na tuna dua maalum, tuna visomo maalum na tuna matambiko maalum kila Jumapili. Kwa wewe ambao uko Marekani, uko wapi, unaweza kushiriki na sisi kwamba kila Jumapili tunatuma majina yako, tunapofanya tambiko na tunanuia manuizi yako. Hata kama ukiwa huko mambo yako yatafunguka. Kwa ambapo upo nchi yoyote ile, kila Jumapili sadaka zetu ni ndogo sana. Sadaka ni ndogo ambayo mtu kwa sababu tunanunua vitu, tunanunua kama ni mbuzi watatu, wanne, watano na vitu vingine mitama, tunafanya matambiko kila Jumapili. Kwa wewe ambao upo nchi yoyote ile, unaweza kama unataka mambo yako yaendelee kufunguka na kufunguka na kufunguka, kila siku ya Jumapili tuna tambiko maalum ya watu kufungua mizimu yao, kwa sababu kuna ambao watu wameshikwa na mizimu, asili imewashika. Kufungua mizimu yao, kuiomba asili yako ikusimamie. Kwa ni mradi tunapata majina yako na jina la baba yako na la babu yako, asili yako, wewe ni kabila gani, kabila fulani. Basi kwa tunafanya maombi kulingana na kabila la kwako, kwa sababu mimi ni Muha, sijui asili yako, sijui wewe ni asili gani mpaka nijue wewe ni kabila gani na asili yako ni ipi. Kwa hiyo nitajua, nikishajua tu wewe ni kabila gani na kupata majina yako, najua wewe ni kabila gani. Kwa kila siku ya Jumapili nina matambiko maalum. Kwa wewe ambao uko Marekani, upo nchi yoyote ile, unaweza ukawa unalipia kidogo, ni kiasi kidogo tu. Kila Jumapili tunafanya matambiko na kufungua vifungo na kusafisha nyota zako. Kila siku ya Jumapili kuna kisomo maalum na kuna matambiko maalum ili watu mambo yao ni kufanyaje, endelee kusimama. Kwa wewe ambaye unataka kujiunga na sisi, ambao wewe una kila Jumapili na wewe unafanyiwa maombi kwenye ibada zetu, na wewe unafanyiwa kwenye matambiko yetu, na wewe unakuwepo kwenye kuomba mizimu yako, na tunakuombea mizimu yako ikufungulie njia. Basi hakuna, tunawakaribisha kila siku ya Jumapili. Namba yetu ndio ile ile 0768 24 77 10. Kila Jumapili. Yani kuna ambao wanataka, yani mtu anaweza kama hapa na ambao na watu wa Burundi, Rwanda, Kongo, na ambao wako Marekani, na ambao wako Oman, na ambao wako Egypt, ambao kila Jumapili wanatuma sadaka zao, tunafanya maombi yao, ibada zao. Inshallah.
Namba ni ile ile.
Namba ni ile ile. Piga simu tupate majina na picha, kwa sababu unapofanya maombi lazima uweke picha yako hapo. Imadi tunajua kwamba tunamwombea mtu fulani, huyu mtu mkamfungulie njia, mkamfungulie riziki, tunaiomba mizimu yenu ya kwenu. Sababu kuna sio kila mtu ana uwezo kila Jumapili kufanya tambiko.
Wengine wako busy na kazi. Lazima uwe na watu nyuma ambao wanakusimamia wewe, wanakupambania wewe. Naam, shehe.
Yes, mtazamaji wa Rich Media, tunafunga kama hivyo. Huyo ni Dr. Luhana, mganga ambaye anajiganga kwa sasa hivi, amekuwa akitrendi sana katika mitandao ya kijamii, na niko hapa kukupa full update kila iitwayo leo. Tutakupandishia story kubwa ambazo ni za ukweli, sio za kutengeneza, ni za ukweli. Tupo mambo kwa ushahidi. Tumekuonesha kile ambacho kimemkuta kijana ambaye tumemkuta nje analia, mambo mengi sana. Namba ni ile ile, tutakupitishia hapo chini ya video yako, utakuwa ni mjanja zaidi. Mimi naitwa Presenter Rich na hii ni Rich Media. Endelea kusubscribe kwa wingi, utakuwa mjanja kila siku.